Wadau katika sekta ya elimu wameitaka serikali kushughulikia kikamilifu tatizo la msongo wa mawazo baina ya walimu na wanafunzi. Akiongea katika siku ya nne ya kongamano la walimu wakuu linaloendelea huko Mombasa, mwenyekiti wa walimu wakuu nchini Kahi Indimuli ameelezea kuwa matukio ya kuchomwa kwa shule pamoja na janga la korona yamechangia hali hiyo. Muungano huo sasa umetia saini mkataba wa maelewano na hospitali ya Chiromo ili kukabiliana na suala hilo miongoni mwa walimu na wanafunzi.
One of the people who are over supervised ni walimu. Sababu mwalimu asipoenda kwa class, wanafunzi watapiga kelele. So kwa hivyo mwalimu tayari amekuwa supervised by mwanafunzi, amekuwa supervised by mzazi, amekuwa supervised by the ministry, TSC iko hapo. Huyu mwalimu is under serious pressure. So and all this, remembering that this is also a human being, ako na mambo yake ya family, it sometimes goes beyond what a teacher can take.
Kwa vile unajua baada ya corona mambo yalikuwa mengi, ndio nikafikiria na nikakutana na the Chiromo Group of Hospital, tukajadiliana ni jinsi vile tunaweza partner nao kwa njia gani ili tuweze kusaidiana, tusaidie walimu waweze kuelewa mambo ya mental health, tusaidie walimu wakuu.
Magonjwa ya kisaikolojia ikichanganyika pamoja na hayo madawa ya kulevya inakuwa ni kama umewasha moto mkubwa kabisa. La kwanza. La pili na la muhimu pia ni hayo mazingira ambayo watoto wanasomea, kumaanisha kwamba watoto wengi ukizungumza wanakuwa wana mambo mengi sana. Wengi nakwambia wanaamka kutoka saa 11 ama saa 10:30 na wanasoma mpaka saa 4 ama saa 5 za usiku.
Katika masuala ya training ili walimu pamoja na wanafunzi, viongozi wao wanafunzi pia waelewe kuwa kuna masuala mengi, ikiwa ni madawa ya kulevya, ikiwa ni anxiety wakikaribia mtihani, ni njia gani wanaweza tumia ili wawe wametulia na tusiwe tunaona visa kama hivi.